Miongoni mwa sababu za kupata hasara katika mwezi wa Ramadhan, ihmalu salawati alkhams, ni kuzipuuza swala tano ndani ya Ramadhan. Mwanamke wa Kiislam amefunga, lakini anakuwa ibada ya sala kwake anaswali pale atakapokuwa amemaliza shughuli zake. Wengi kina mama anaweza akaona shughuli ya kuandaa iftari ni muhimu sana kuliko swala. Swala itaadhiniwa, itakimiwa, watu wataswali, nafsi yake inamwambia malizia hii, malizia hii, malizia hii, tahamaki. Anakuja kuiswali swala ya fardhi mwisho kabisa mwa wakati wake, anakimbizana na wakati, lakini vile vile ni swala ambayo haina khushui. Anaswali mimbabi sakti atab, kuondosha lawama. Hii ni hasara au hii ni sababu muhimu miongoni mwa sababu za kupata hasara katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unaingia namna hii, watu wanajiandaa na Ramadhani, wema wanajiandaa na Ramadhani, lakini kadhalika na waovu nao wanajiandaa na Ramadhani. Wako watu ambao wanaandaa laghwi, mambo ya kipuuzi mbalimbali kwa sababu ya kupoteza muda katika Ramadhani. Wako watu ambao wanaandaa mambo ambayo hata kama hukuyatia katika uharamu, lakini ni sababu za kupoteza muda wako katika mambo yasiyokuwa na faida. Hivi sasa kuna viwanja vinaandaliwa kwa ajili ya mechi maalum za mwezi wa Ramadhani. Watu wanaswali tarawih, vijana wa Kiislamu wako kwenye viwanja wanacheza mpira. Mpira utachezwa mpaka saa 6 au saa 7 za usiku. Huyo anayekwenda kulala saa 7 za usiku anawezaje kuamka kuswali alfajiri kwa jamaa? Anawezaje kuamka usiku kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini anawezaje baada salati alfajri akakaa katika musalla akifanya adhkari, akisoma Qur'ani, hatimaye akawa ni mtu ambaye amenufaika na muda huu? Hii ni sababu muhimu miongoni mwa sababu za kupata hasara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.